Ya mbolea. Gatete Njoroge anafuatilia taarifa hiyo na atatupa maelezo zaidi katika taarifa zetu za baadaye. Lakini kwa sasa tuendelee na mdahalo wetu wa leo kuhusiana na raia na siasa. Nilikuwa nimekuuliza, je, umesajiliwa kwa chama chochote cha siasa? Kwa nini? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Hebu sasa tuwasikize wananchi na raia kutoka kaunti ya Kajiado ambapo Robert Masai amekita kambi. Masai.
Mashirima, bila shaka tunakuja moja kwa kutoka mji wa Kajiado ambapo leo tunazamia swala nzima la iwapo wananchi wanajua haki yao ama wanajua wamejisajili kwenye vyama vya kisiasa. Na hapa Kajiado nitazungumza na baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakishughulika sana na maswala ya siasa na mambo kama yale. Labda tunaweza anza na wewe, unaweza karibia tu hapa hivi, alafu tueleze, je, umejisajili kwa chama chochote cha kisiasa na unajua haki yako pale?
Nimeanjisa na chama kwa jina naitwa Raymond Mbatha Muthoka.
Utaangalia tu pale. Nakushikia.
Mimi ni wa UDA
Nakushikia tu, endelea.
na chama cha UDA tangu tuingie hapo, tunashukuru rais wetu kwa sababu yeye ndio tunaendelea kumsupport. Tuko na Ruisa, na Ruisa tangu tumchagua hakuna mahali tunamuonanga, hata tulikuwa tunaongea na simu achukuengi.
Naam.
Sasa.
Haya. Sawa, asante sana. Labda pia unaweza karibia tu hapa hivi. Alafu tueleze, je, umesijasili kwa chama yote ya kisiasa, alafu labda unajua haki yako kwenye chama hicho?
Yes, kwa jina naitwa Victor Wambua, kiongozi mmoja wa vijana hapa Kajiado na secretary wa Kamba Community. Mi ni member wa UDA. Ile kitu naweza sema tumejisajili, watu wengi wako kwa chama ya UDA. Ile kitu naweza uliza Wakenya, kama kiongozi amechagulika, for example, hapa tumechagua viongozi ambaye ni governor ni Lenku, MP Memusi Kanchory, MCA ambaye ni Mheshimiwa Loisa. Ni vizuri sana tuwape nafasi kwanza wafanye kazi. Sasa si wakati wa siasa, sasa ni wakati wa watu kufanya kazi.
Haya, asante sana. Tupate pia mwingine hapa hivi. Je, umejisajili na chama cha kisiasa? Ni chama ipi? Alafu labda unajua haki yako ukitazama pale kwenye kamera.
Kwa majina ni Gabriel Onyango Odinga, mimi kama mwanachama wa ODM. Mimi ni mwanachama ODM, na katika hizi vyama ambavyo tunavyochagua mawabunge zetu, wanakuja tu wakishadandia chama wanaenda. Sisi kama wasajili vya chama hawatujui, wanatusahau, na sisi ambao ndio tunawasupport. Na sana sana naweza pongeza mbunge wetu Memusi kwa zile kazi ambayo anafanya, ako karibu na wananchi, na hao wengine ambao tumewapeleka kwa chama hawakuja, hata ukiwapigia simu hawashiki simu zetu. Kwa hivyo mimi upande wa chama nimempongeza sana mbunge, amefanya kazi kwa ODM na ni haki yake, hata kama ataenda kwa chama ingine ni haki yake, kwa sababu maendeleo ndio tunataka.
Haya, sawa. Tumalize na wewe hapa hivi. Labda unajua kwamba haki yako ndani ya chama cha kisiasa, na je, wewe ni mwanachama ama si mwanachama?
Ndio.
Nitakushikia tu alafu naangalia.
Kwa majina naitwa Michael, mimi ni mkaaji wa Kajiado katika kijiji ya Saina. Mimi ni mwanachama wa UDA damu na mimi nimesupport mtu anaitwa Loisa tangu.
Labda ukiachana na labda yule ambaye umemsapoti, tuzungumzie mambo ya chama. Unafahamu chama, wewe labda ni mwanachama na umesajili na unajua haki yako pale kwenye chama?
Ndio, mimi nimejisajili na najua haki yangu pale katika chama, lakini kulingana na vile hali ilivyo saa hii ni kama ukijua hata haki ya chama ni kama nao wao wenye chama ni kama wajui haki yako kwa uzuri, sababu mimi kwa wale tumewachagua viongozi wetu ni wao wanafaa wakuje katika mstari wa mbele kuja na kutueleza jinsi tutakapoishi na tutakapojipanga katika uchaguzi ujao. Lakini kwa saa hii tunaona wengi wao wameenda wamekalia hizo viti na wamesahau na wale watu wamewachagua na wale wanasupport. Sisi kama wanachama wa UDA tunaomba wale tumewachagua katika mbunge letu katika hii nchi na katika Kajiado wajitokeze na wakuje wakusanye wafuasi wao jinsi tutakapojipanga 2027.
Naam.
Yeah.
Haya, asante sana Mashirima, kama ulivyowasikia hawa ni wananchi kutoka hapa Kajiado wakitoa maoni yao kuhusiana na swala nzima la vyama vya kisiasa.
Ni swala ambalo bado linajadiliwa, lakini kutoka hapa Kajiado sina la ziada. Kwanza kabisa tuelekee mapumzikoni, halafu Mashirima atarejea na mengi zaidi. Mimi naitwa Robert Masai.